Waislamu, hutuba kama hizi tunazileta kwa sababu watu wameamua Uislamu ugawanywe. Kama nilivyosema, hii fikra ya secularism. Ukisikia sekula sio kusoma shule, sekula sio kusoma shule, au sekula sio kusoma shule, yaani kwa mtu akasoma sayansi, akasoma ujenzi, akasoma nini. Secularism ukisoma sio kusoma shule, maana yake ni fikra ambayo imeanzishwa mwishoni mwishoni mwa karne ya 19, ambayo ikiwa ina lengo la kuwatoa watu katika maisha ya kidini. Yaani kama dini ipo basi dini ibaki ni mambo kama ya ibada, lakini ukiwa furaha yako dini isiingie huko. Ukiwa kwenye nyumbani kwako dini isiingie. Sisi Waislamu unapangiwa mpaka namna ya kuvaa. Ukiwa ni mwanamke lazima uvae mavazi ya aina fulani, maana wewe ni Muislamu. Wa kulli Allah subhanahu wa ta'ala mwambie qul ya ayuha nabii, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ukiwa ni mwanamke wa Kiislamu lazima uvae hijabu ya kisheria. Ukiwa ni mwanaume unaelekezwa nguo za kuvaa. Biashara gani ufanye, biashara gani usifanye, mambo gani ufanye, mambo gani usifanye, kwa sababu ni Muislamu. Sasa wao wakasema hapana, dini hizi zimekuja kwa ajili ya kuwabana watu, na miongoni mwa nguzo kubwa za fikra hii ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni uhuru, wenyewe freedom. Niko huru, freedom ya kuongea, freedom ya kuvaa. Sisi katika Uislamu uhuru upo, lakini una mipaka. Alhurriya bila hudud junun, uhuru bila mipaka ni uenda wazimu. Huwezi kutukana watu kwenye mitandao ya kijamii useme una uhuru. Haya unayozungumza wewe siku ya Kiyama, neno moja lilotamkwa litakuulizwa siku ya Kiyama. Hakadha muumini, hivi ndivyo ambavyo muumini anatakiwa awepo. Usisambaze habari za uongo. Ukiulizwa sema mimi ndio uhuru wa kusambaza habari. La. Kwa hiyo hawa watu ambao ni wasekula, wao katika kazi yao kubwa ni kutanua mafuhumu ya uhuru. Avae mtu anapotaka, atembee kama ni uchi. Uhuru, freedom. Kama leo unaona ndoa za jinsia moja zote zinaingia hapa, uhuru. Lakini kadhalika katika masuala ya biashara na masuala ya kutafuta pesa, wakatanua wakaja na mfumo mwingine wanaita rasul maliya au capitalism. Wewe ukiuza bangi, ukiuza nini, ili mradi upate pesa bila kuangalia halali ya haramu. Ndio utasikia watu wanawake wale wanafanya biashara daara, mambo ya uchafudoa katika nchi za Ulaya, ambapo wewe unahisi kwamba huwezi kuwa mtu wa sawasawa mpaka uangalie Ulaya wanavyofanya. Ulaya wanawake ambao wanajiuza machafudoa wanarasimishwa, wanapewa leseni, wanalipa kodi. Sikaamua mwenyewe, this is freedom. Wewe unamwingilia uhuru wa mtu. Sisi katika Uislamu hamna mambo haya. Ayuha almu'min, wewe Muislamu unatakiwa ufuate sheria, ufuate utaratibu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa alizingatie. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukri lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa, enyi ambao mliamini ingieni katika Uislamu, katika sheria za Allah moja kwa moja. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani ni adui wenu aliyekuwa wazi. Kitendo cha wewe kuwa unagawa kwamba mimi kuna sehemu dini isiingie, ukijiona huko hivyo ujue wewe umeingia katika nyayo za sheitani. Kuna watu ni mawakala wa mashaitani. Sheitani ni jini, sheitani ni jini.
Lakini shaitani ni sifa, hata mtu anaweza kuwa shetani pia. Sasa huyu shetani wa kidini, yeye kwa upande wa wanadamu ameweka mawakala wake. Miongoni mwa mambo ambayo ni aina ya uwakala wa shetani ni matendo yote ya uasi. Yaani wewe ukiambiwa ni bora ufanye jambo, wajua kwamba hili jambo hili halifai katika Uislamu, ukawajificha huko pembeni na nafsi yako. Lakini kuna mtu ajifanya kwamba yeye hii dini hii ni yani ni mambo ya ibada ibada kama hivi, lakini mambo yanahusu sheria, yanahusu nini? Hapana. Ndio maana leo utaona baadhi ya Waislamu katika masuala ya ndoa hivi, kwani ndoa umeanzia ufanye unavyotaka wewe? Namna ya kusherekea hakuna utaratibu. Leo angalia ndoa za Kiislamu, kijana anaoa, tazama anayoyafanya katika ndoa yake. Baada ya miezi miwili mitatu analalamika, asema ndoa imekuwa ndoa mbaya. Ndoa itakuwa na baraka vipi? Kwenye ndoa yako kuja watu wanakunywa pombe, kwenye ndoa yako wanakuja wanawake wako uchi, wanawake kichwa wazi, migongo wazi. Kwenye ndoa yako watu wanachanganyikana wanawake na wanamume, hakuna baraka hapo. Ndoa watu wanafunga leo kwa gharama nyingi, baada ya muda fulani inakuwa ndoa inaharibika kwa sababu ina baraka. Katika Uislamu kusherekea masuala ya ndoa ni jambo masnuni. Mtu akioa achinja wanyama watu wale, lakini kuna utaratibu lazima uzingatiwe. Miongoni mwa taratibu hizo, kwenye ndoa yako kusiwepo na aina yoyote ya munkar. Munkari ni jambo liloharamishwa: pombe, miziki, kuchanganyikana wanawake na wanaume, kuja kichwa wazi, si ndoa si yako? Labda kama ndio wale watu wana michango, maana watu jamani, naoa wapitisha kadi kwa watu, huwezi kuwekea sheria. Kamati ya harusi, wewe umepitisha kadi, kuna watu walevi wamekuchangia, watakunywa pombe, waje kunywa pombe kwenye harusi yako. Haiwezekani. Lakini sasa umeshachukua michango ya watu, wewe mwenyewe umechangiwa, harusi imechangiwa. Kamati ya harusi inasema lazima vinywaji hivi watu waje wamwagilie nyoyo. Sasa ndoa yako watu wanakunywa, wanalewa, kunaziniwa wake za watu, kunaziniwa binti za watu. Hiyo ndoa itakuwa na heri kweli? Sikwambii hiyo ndoa, hata watoto watakaozaliwa watakuwa na shari kwako wewe, kwa sababu misingi ya kusherehekea ndoa imehalifu taratibu za dini. Kwa hivyo wewe ukisherehekea ndoa yako, kama hujui, uliza utaratibu gani sheria inaelekeza. Watu wengi wanadhani kwamba eti sheria ya Kiislamu labda hakuna kufurahi. Hakuna furaha kubwa kama kula, asikudanganye mtu. Hakuna furaha kubwa kama kula. Sherehe ya harusi inaitwa walima. Walima, hili neno walima ni chakula. Wewe watu kama hawa takriban watu 400 hapo, ukasema jamani, mimi leo naoa, ukaja na magari yako hapa ya vyakula, mtu akala chakula, akala pilau, akanywa soda. Kuna furaha zaidi hapo? Wewe ukatoka huko ukachukua mkeo ukaenda kukaa naye. Lakini leo kwa ufedhuli wa watu, eti mtu anaoa mkewe, mwanamke anavaa nguo amerembwa pale, yuko uchi kabisa, anaweka pale barazani. Jamani, kumtunza mwali, kumtunza bibi bwana harusi. Alafu wewe mwanaume mzima unawekwa pale kwenye kundi la wakina mama, umekaa pale kutwa nzima umekaa pale. Mwanaume hata ni kweli mama wako mkwe nani, mwambie kanyie fanyeni mambo yenu, nitakuja kumchukua mke wangu baadaye. Usiwekwe wewe mwanamume na ndevu zako umekaa pale, wanawake wamejana chungu nzima, umekaa kutwa nzima tu pale, wanakuja wanacheza wake za watu, binti za watu. Ukifanya hivyo wewe utatoa dilema kwa watu wengine, hata kwenye familia watajua kwamba utaratibu wa dini uko hivi. Wanawake wakienda kwenye shughuli watakiwa watengwe, wakae sehemu yao, wanawake sehemu yao, wanaume sehemu yao. Hakuna mambo ya mchanganyiko. Yale mambo ya ukumbini, tukisema kwamba ukumbini, hakuna mtu anaharamisha shughuli pale kwa ukumbini, lakini huko ukumbini watu wanakaa vipi? Leo mambo ya ukumbini, kuna meza ya watu watatu, kuna meza ya watu wanne, meza ya watu 10, kuna VIP, kuna VVIP. Asa mkeo kaenda kulipia meza, anakaa ya watu 10, anakaa na wanaume tu pale. Unafika kubaki salama. Anarudi saa 7, saa 7 za usiku. Wewe umelala na watoto ukatoka kwenye sherehe ya harusi ukumbini saa 7 za usiku. Hakuna mambo kama haya. Haya watu wanaiga mambo ya Ulaya. Siku mbili tatu unaweza kulalamika, oh, mke wangu mimi simuelewi, kwa sababu umesababisha kwenda kukutana na watu waovu. Mwanamke aende kwenye harusi mchana, kwenye sehemu hivi, basi tukapo ondoka nyumbani. Lakini leo mke wako unaweza kumwambia mke wako anaenda kwenye harusi ya mjomba wake, anaoa au anaozesha. Wewe una uwezo wa kumwambia mke wako avae nikabu aende kwenye harusi? Uwezo huo unao? Ukiona uwezo, unakaa chumbani, mkeo anaenda kwenye kioo, anaweka makeup, anaweka wanja, anaweka sheni, anafanyaje, afu anakwambia.
Ongea vizuri na nafsi yako. Haiwezekani mwanamume wa sawasawa hawezi kuruhusu mke wake ajipake makeup aende kwenye harusi, kavaa kijora katika kikunja hivi. Haiwezekani. Vile vijora au vinini sio enda vinini vinavaliwa ndani, mtu mwanamke amekaa na anatia chai na anavaa kijora kile. Wewe mkeo kweli anatoka hapo kutoka Buguruni kwenye harusi aliko, anatembea kwenye gari imejaa wanaume watupu. Akikuta sehemu kuna wanaume afumwa lile nini wanaita lile. Mke wa mtu ni mwanaume afu mume wake ana ndevu. Kaifa yakunu dhalik? Nazungumza haya ili uone namna gani Uislamu umeweka utaratibu. Unasherehekea, wameenda kwenye harusi, wamemwimbia bibi harusi kule, wako peke yao wameimba, inaruhusiwa, hakuna shida. Bibi harusi kashaondoka kwake, mwanamke yuko nyumbani. Sasa utatumia mambo mengine. Yako mambo mengi. Kwa hivyo wajibu wetu sisi Waislamu ni kufuata dini. Nimetolea mfano kwenye harusi, lakini mambo yako mengi. Angalia kwenye misiba. Misiba siku hizi imekuwa inacheleweshwa. Unaenda kwenye msiba, yaani ukienda kwenye msiba siku hizi inabidi mambo yako kutwa nzima uyaache. Hakuna sababu mtu kafa jana usiku. Kafa jana usiku. Yaani basi imecheleweshwa sana, arudi mtu azikwe. Lakini unaenda kwenye msiba unakuta kuna makorokoro chungu nzima. Mambo ya unakuta kohoa mule una hivi sijui na nini. Yote tunatoa wapi hayo? Kwa hivyo ukiwa ni Muislamu wa sawa sawa, fuata utaratibu wa dini kwa kuuliza, kusoma. Utaona Uislamu ni mwepesi. Lakini leo ukiwa unakwenda, watu leo wanaiga maisha kwenye TV, anaangalia filamu mpaka majina. Majina, eti mtu anampa mwanae jina kwa sababu kamuona kwenye filamu za Kituruki, sijui mtu fulani anaitwa fulani, naye anamwiga. Majina haya yana athari na yule mtu. Yaani jina lina athari. Ndio maana wanachuoni wa zamani na wanachuoni kwa ujumla wanahamasisha watoto, ukimpa mwanao jina mchague jina zuri. Jina hilo ima liwe lina maana nzuri au lina mtu mwema alikuwa anaitwa hivi. Kwa hivyo wakawa na shauri watoto wao, watoto wape majina ya manabii, majina ya masahaba, majina ya wanachuoni. Lakini leo kuna watu watoto wao wanawapa majina ya makafiri. Kwa sababu kamuona kafurahishwa na yule mtu anapoact kwenye filamu, anampa yule jina. Baadaye yule mtoto anaathirika na zile tabia za yule mtu. Sasa baadaye mwanao kawa shoga, unashangaa. Yule uliyemuona kule kwenye filamu pamoja amejazia, kumbe yeye ni shoga, ni mke wa mtu. Ni mwanamume amejaza misuli mikubwa, lakini ni mke wa mtu, alishaolewa. Wewe ndio mwanao umempa jina hilo. Baadaye mtoto wako amekuwa na tabia kama hizo, unashangaa. Kuwa makini na mfumo wako wa maisha. Mambo ya lifestyle, hakuna lifestyle zaidi ya Uislamu, hakuna. Wewe kweli Muislamu, appearance yako, muonekano wako, unapovaa, unapoongea, yote yameelekezwa na Uislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie na atuwafikishe tuwe katika watu ambao tunaishi katika utaratibu ambao ameufundisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira biladi al-muslimin wa aqim as-salat.
الله أكبر، الله أكبر.